Nilikuwa naenda nikijipanguza macho nikiwa kwa pikipiki. Enda tukachukua mtoto, anasema nilikataa kwenda kuchukua mtoto. Yet mimi ndio nilisaini kwa mochari. Kitu ingine, sikusaini mimi ndio baba ya mtoto.
Sasa kama
Mimi nilisaini tu kutoa mtoto kwa mochari kama witness. Baba ya mtoto ni ndugu ya. What she always expect, ana expect, sikiza nimalize.
Haya pasta, wachana na hizo hizo zimeisha, si ndio? Eh, maliza.
Kenya ana expect, I want this, it should be done immediately. Ati juu mamangu na babangu wako ng'ambo, hiyo kitu inafaa ifanywe immediately. Mimi nilikuwa nakataa maombi kwa nini? Juu hii shida sio maombi. Hii shida ni ya kukaa chini, kuongea, kuelewana. Kwa hii nyumba hata nishafukuzwa. Nishafukuzwa. Enda, wacha kututishia hapa. Unaona? Mimi unajua kenye nimeamua, nitaenda na sitatoa hata gari moja hapa, nitamwachia zote na niende na asinifuate. Kwanza hata kabla hapo, si mara ya kwanza ati ametoka hapa kwa nyumba, ametoka kwa nyumba mara ngapi ameenda without a reason. Mtu tu anakuamkia ameenda kwao na anabeba vitu yake anaenda kwao. Mpaka mara ya mwisho alitoka, nikamzindikisha mpaka stage, akiniambia anaenda nyumbani. Kufika kwao nimekuwa nimemfukuza. Unaona, nimekufukuzaje? Mpaka ndugu zake wakanipigia simu wananiuliza kwa nini nimemfukuza. Hata mimi nawauliza la, mimi hakuna mtu nimefukuza, mpaka baba yangu mama yangu wananipigia ati nimemfukuza. Utafukuza mtu unamzindikisha mpaka kwa stage? Kwanza si kwa stage hapa Kitengela, nilimzindikisha mpaka Nairobi, nikaacha amepanda, tukaachana vizuri. Kwa ufupi, ngoja ngoja,
Unajua sasa pasta, huyu shida ni hataki responsibility zake. Hiyo ndio shida, hatakangi responsibility zake.
Lakini nikizitaka wewe ndio unakuja unavuruga.
Ukistaka unastaka aje?
Unaona hiyo duka yenye anaongelea, sitaki responsibilities zangu.
Mamake asipotoa tuko useless.
Eh, lazima atoe. Kwani nilimtuma akatuma, nilimtuma kaenda akafanya kazi, anatafutia nani?
Unaona anasema lazima atoe. Haya, yeye amutafutie mpaka yeye.
Heshimu hapo, anatafutia nani mwingine?
Eh. Akutafutie atafutie mpaka watoto wake. Hiyo pasta ni kitu mzuri.
Akinitafutia watoto wangu wamepata.
So mama yake umemwona age yenye ako nayo.
Unasikia?
Age yenye ako nayo. Huyu hawezi kaa chini apige hesabu.
Na yeye mwenyewe, huyo mama mwenyewe, unaona hata leo ana venye umeona hataki kuongea sana, si ati ametoka kazi, bora ameniona tu. Hiyo ndio nia yake, asikie sauti yangu anione, yako sawa. Hata ukimwambia niko sawa na hajanisikia, hayuko sawa. Huyu mama mwenyewe mimi na complain pia kumuhusu, kwa sababu hata hiyo akienda kutukana bosi yangu, yeye ndiye alimtuma
Lakini gaki. Nilitukana nani?
bosi yangu. Si namba niko nayo, tumpigie, tumpigie usikie, usikie.
Eh, mpigie hapo a verify. Eh, mpigie.
Hata sitamuuliza, sitamuuliza Tulia.
Pastor, wacha tu apige. Aseme nilimtusi aje.
Pastor, una credit.
Unajua hiyo kitu wacha tu itoke, pastor.
Sitamuuliza ati bibi yangu alimtukana.
Okay, wacha niwaambie kitu.
Tumpigie, tumpigie, tumwambie, tumuulize, tupigie bosi yangu tumuulize anipee kazi, usikie majibu atanipea.
Wacha niwaambie kitu wenzangu. Wacha niwaambie kitu wenzangu. Hizo zimefanyika zikafanyika, na ndio maana mko katika hii hali. Mnanisikiza?
Mm.
Sasa tunafaa tutafute suluhisho.
Suluhisho.
Unanielewa? Yaliyopita tuyachane nayo, kwa sababu hata tukiyadakua namna gani haitaleta suluhisho. Unanielewa?
Sasa hapa shida iko hivi, sina kitabu yake.
Mm.
Mimi naweza andika hapa chenye mimi nahitaji.
Write what you want down.
Hello.
Na yeye
Yeah.
Mzuri.
andike yenye anaita.
Yeah. Write what you want down. Huyu pia andike tuone kama zitasikiza, zitaelewana.
Hapana, si kuna lisi ya ina 50 na kuna ya 10 10.
Mi sina kitu mingi, hiyo tu. Respect na kuungana ni tangu aje.
Na respect and
Si ndio nakwambia hiyo ndizi inategemea venye imekuja.
Kushikana hivyo, kushikana, kuungana inaitangwa aje na Kizungu?
andika tu hata na Kiswahili.
Eh?
Sisi sote ni watu tunasikia Kiswahili.
Na Kiswahili simekuambia sielewi Kiswahili vizuri.
Sawa, mwambie akupe.
Ushirikiano.
Chris,
Ushirikiano.
Yeah.
Sina kitu ingine.
Hiyo.
Sitaki pesa.
So, okay.
unajua hii kitu yenye inaitwa pasta, hii ushirikiano hii iko na utatanishi sana. Na hii yenye inaitwa respect, nataka aseme respect ni gani anataka, na mimi niseme respect ni gani.
Okay, wewe
Tangulia respect anataka.
Na mimi enda kwa nini huko
Sikia, respect anataka ni ya wanaume.
tena, enda ukunywe maji.
Amelelewa na vijana, anafaa kuheshimiwa kama kijana.
Haya, mimi respect ninampea respect.
Ah, ah, wewe umeambiwa andika kenye, sema chenye unataka.
Wacha niseme mimi, wacha mimi na mimi ninasema responsibility.
Hiyo nayo acha nikwambie ukweli, hutawahi pata.
Sunama responsibilities.
Hutawahi pata. Hutawahi pata.
Haya, haya, respect.
Naongeze hapa juu privacy.
Privacy. Haya, privacy. Haya, mimi kwa hizi nataka responsibilities na respect. Mimi nataka vitu ngapi? Mbili. Kwa hii responsibilities, ajue responsibility ya mwanamke ni gani na ya mwanaume ni gani.
Na wewe, na wewe.
Na hii respect, ajue hii respect hii.
Aya, kwa responsibility, sikiza.
Unajua responsibility inaleta respect. Do you know that?
No, responsibilities zinaleta respect. Lakini unajua kwa responsibility kuna competition. Compare.
Kombe.
Sasa wewe unaleta badala unipatie niwe kuwa na responsibility, unataka tushindane, si ndio?
Kwanza inatakikana sasa hapo
Pastor, huyu mwanamke mpaka tukiwa kwa watu siku ingine akasema, wewe unaringa hata kifaranga hata suruali hujaninunulia. Alafu bahati mzuri mtu hizo masuruali huyo akaingia. Ni suruali sijai kununulia, chagua zenye unataka.
Pasta, hii ndoa yetu iko na ugonjwa kubwa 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 kubwa, na chenye kinaleta hii kitu, hizi mbili ndio zinaleta hiyo yote, because huwezi niambia mama yako.
Unaona mambo ya kulipa, unaona hii respect. Ngoja, unaona, you can't have responsibilities when you have competition.
Aya,
Unaona, tuko kwa nyumba moja na tuna compete. Nani kusema? Unaongelea responsibilities, muulize kama saa zile niko kazi kadogo, sijaribingi vile naweza.
hebu nini imekugonga
Mimi unaona, huyu mwanamke tangu nimuoe,
sasa? Hiyo imeweka nyamaza,
tuseme kitu kama nyama,
enda mcheze na enda mcheze,
pesa mingi amenunua kwa nyumba ni 500,
enda mcheze ama
lakini mimi nikinunua inakuanga 1 kg. Mi niume. Responsibilities zingine ananiambia ni kufunza watoto. Tukitaa watoto hapa waanze kuongea, utaona mahali shida inatokea exactly.
So, my guys.
Respect, respect inakuja hivi, na nishajaribu kumwambia, hakuna siku yenye mwanaume ataamuka aheshimu mwanamke unless mwanamke aheshimu mwanaume first.
enda ucheze na mwingine.
Na nikamwambia respect haibaiwi. Hata kuwe na pesa aje, watu watajifanya wanakuheshimu, lakini nyuma yako wanakudharau.
Okay. Ndugu yangu Anthony, ndugu yangu.
Privacy. Mimi privacy yake hawezi ongelea privacy kwa sababu privacy yake nakuwaga nimempe.
Okay. Ndugu yangu Anton, nataka tufanye kitu kimoja. Unanisikiza? Na hii ni tunaita piloting. I'm now part of this family. By the way, I'll be a friend of this family. And by the way, you are my friend from today. You can call me anytime. Unaweza save hata namba yangu. Save namba yangu kwa simu yako. Anytime you want me, I'll be available for you.
Let me tell you, na nikuambie tu ukweli, mimi sitakuita raundi ya pili. It is either a change.
Okay, sio kuniita juu ya case.
Aya, alafu kuna kitu ingine yenye kwa ndoa inakuanga hii ushirikiano,
Unanisikiza? Partnership.
tushikane tufanye kitu. Wewe ni mara ngapi nimekuambia tufanye kitu umekataa?
Sasa kwa nini unajua pastor nakataa? Nakataa kwa sababu so long as yeye amepata pesa.
Nakunywa
So long as yeye amepata pesa.
tukienda kununua shamba, nimepata pesa, nimeenda nimenunua.
Haya, mimi niende ninunue shamba, si ndio?
Wewe ununue?
Wakati naenda kununua shamba niko na hiyo pesa.
Ununue?
Unajua kwa nini nilijitoa? Sababu sina hiyo pesa.
Wewe ununue?
Sasa nitaweza sema aje nitaweza nunua hii Biblia na hii Biblia mimi sina pesa hata 30 bob ya hiyo Biblia.
Sasa mimi nilimwelezea ni installments, si ni installments.
Installment. Sasa mimi
So ukitoa hii kidogo, mimi natoa kidogo. Kesho ukikosa, sinaweza kuwa nayo na jaza. Kesho ingine mimi nikikosa, si unaweza kuwa nayo jaza.
nilikataa kwa sababu niliona sina pesa. Ndio maana nilikataa.
Lakini wakati aliona title, shamba ni yetu.
Title gani? Mimi sijaiona.
Eh.
Sijaiona.
Ile yenye tulienda tukachukua nayo Nairobi, tulienda nayo tukachukua nayo.
Honestly mimi sijui. Ile ni shamba mama yake amelipa. Mama yake amelipa. Yake alikuwa analipa ilikuwa hapa Kisachu na kuendelea na ilidedi hivyo. Unaona? Unajua Baba Lucy, imagine mimi hata wacha tu nikuambie honestly kutoka kwa roho yangu.
Kwa nini kwa nini ilidate? Aya, sasa hata sio ona hiyo shamba.
Huyu mwanaume atakangi asemwe aambiwe ukweli. Aya, mimi ni mwanamke nitasa mrespect, si ndio? Muulize anaoganga mara ngapi? Sasa tuanzie hapo.
Okay, mimi kama mwanaume najitanga mwanajeshi, ndajinusia hivi makwapa ikinuka ndio nioge.
Imagine ni tangu tuende nyumbani miezi ngapi?
Wewe kama mwanamke
Miezi 3 mtu hajaioga. Jana ndiye ameoga. Unaona? Jana ndiye ameoga.
sasa unadanganyana miezi 3.
Eh, nitanganye. Miezi 3. Hata huyu msichana mwingine wa kwanza, msichana wa kwa huyu mwenye ameenda anaweza kuambia ukweli.
Tukienda harusi ni miezi 3 imeisha. Tumekuwa harusi last month
Enda enda enda
Enda ucheze
ya kazini yangu,
huko nje.
huko mama.
Enda ucheze huko nje.
ya kazini yangu.
Alafu uniexplain mpaka anti yake ananiuliza.
Aya, basi wache niwaambie, wache leo na usikie na ujue,
Huyu mwanaume anatakanga mlale na yeye anaweza. Eh.
si uko na mahali unaniudhingi, si kuna vile unafanyanga unaniudhi, na hata mimi hapo ndio nakuudhia.
Sasa ukiniudhi. Sasa akiniudhi anararanga hapa. Siwezi kubali tulale na yeye.
So,
Sasa kwa ufupi,
tunataka kusuluhisha hizi vitu.
solution iko hivi. Alikuja alipata kitanda, mattress, everything, everything, hakuna kitu alitoa kwa mfuko wake akanunua. Solution iko hivi, mimi niliamua hivi, nipewe tu time kidogo nimuondokee.
Hiyo sio solution. Sasa tufanye hivi.
Hiyo ndio solution.
Sasa tufanye hivi Anton. Si tumeshasikia hizo shida zote.
Sasa unajua hata ukini advise, hata uni advise from now to January, bado niko na decision ya kumake, si ndio?
I know you have a decision to make, my brother.
Now my decision is like this.
But people talk.
My decision is like this. Huyu mwanamke anasemanga ni bibi ya mama yangu, ataheshimu mama yangu, hawezi niheshimu. Yeye ni bibi ya mama yangu, na mimi nikaamua hivi, jueni bibi ya mama, wacha nioe bibi yangu mwenye ataniheshimu. Hiyo mambo ya kuoga hata siyo issue, anajuanga tukiwa vizuri, kuoga ni kila siku. Ye mwenyewe anaweza kaa chini aende mpaka akalishe matako yake chini mbele ya wanawake wengine, Awaambie siongi. Nyumba yangu ina siri, inaitolewi nje na mfanyikazi, inatolewa na inatolewa kwa wanawake wengi.
Mm.
Nimejaribu, nimemuadvise, si anakataa nisikuwe na rafiki. Mimi sijamkataza rafiki.
Mm.
Mimi rafiki yangu yoyote, niko na marafiki lakini wanaogopa kukaa karibu na mimi.
Mm.
Hata ile tu tukae tuongee, afadhali tusimame kwa njia tuongee tumalize. Wote wanasemanga bibi yako akitupata hapa ni kisira.
Mm.
Huyu bibi yangu ameshinda akipita kila mahali pali anajua anapata pesa akiari.
Mm.
Sasa leo nataka aseme bila hata kuandika hizi vitu, hata hizi ni hii ni juu ameona nimeandika tu ndiye analeta hizi vitu.
Mm.
Shida yako ni nini?
Shida yangu
Ni pombe.
Shida yangu pastor, kwenda kwa huyu mwanaume ni ana responsibility yoyote kuja kwangu. Ile kidogo yenye anapata anapoteza kwa pombe.
No. Shika. Shika.
Ni ukweli. Hivyo.
Pastor, hata maombi gani ishuke, asapotiwe na mama yangu, asapotiwe na baba yangu, alafu tena mimi nimsupport.
Sio support yenye tunapata ndio tuko supposed kunini?
Who is a fool? Who is a fool? Nani mjinga kwa mwingine?
Wewe ndio mjinga, unaachia wazazi wako responsibility yako, unaachia wazazi wako.
Aya, mimi ni mimi ulisikia kuna ukikuja kwangu.
So nini? Hebu nikuulize pastor, ni unastahili kurespect
Sikiza.
Okay, nataka
nani? Una respect nani?
Nikikuoa nikikuoa ulipata responsibilities zangu, nani alikuwa anafanya?
okay.
Ulipata responsibilities zangu alikuwa anafanya?
So mimi pastor, hata ukisema hivyo, mimi naonanga afadhali niheshimu huyu mzazi kwa sababu mzazi ndio kila kitu. Mtu anasimama anakutusi mbele ya watu ati kwa nini nilianza kusema eti mamake ndio bibi ni mimi ni bibi ya mamake.
Unajua like,
Aliniambia wewe umeolewa na mama, na yenyewe nikiangalia mamake ndiye amenioa na ndiye ameng'ang'ana, ndiye ameng'ang'ana na maisha yangu.
Si ni ukweli? Si mama yangu ndiye alikuleta kwa maisha yangu.
Sasa ndio maana nasemanga
Patricia,
Aya, na
mamake ndio bwanangu.
Patricia, Patricia, kila ambacho sikizeni.
nikakuelezea na nikakuelezea bado uko kwangu juu ya huyo mama yangu.
Patricia, kila ambacho nataka kukuambia, the reason why ambayo
Mm,
Competition.
inafanya huyu mama na kusupport ni kwa sababu ya kijana yake.
mm, mm, mm,
Unaelewa? Kwa upande wako, kwa upande wako unafaa ufanyie huyu mama, usidhani ya kwamba anakusupport ata anafurahia venye kijana yake labda ako
Lakini anataka kucompete.
mm.
inamuuma.
Anajua, anajua nikitoka kwa hii nyumba
Naomba hivi, wewe si basi ufanye upande wako na uhakikishe ya kwamba
uniheshimu, ndio mimi upate hiyo responsibilities unataka.
umrekebishie huyu kijana yake, ambapo hata anapokusupport aone yenyewe unamrekebishia kijana. Yaani wewe ni kama ni shule ambaye mtoto ameletwa asomeshwe.
Pastor, wacha nikupatie hapa, kuna hint ingine.
Unaona?
Tunaweza tumiwa pesa hapa,
Mm,
yatumiwe 10,000, mi nitumiwe 1,000.
mm, mm,
Yaani ukweli, unajua 1,000 ndio nitapewa vile yeye anafikiria atanipea,
mm,
na akifikiria anipei anipei.
mm,
Na si mara ya kwanza, si ya pili. Ameambiwa mara mingi nipe pesa na anakataa, anipei.
mm, mm. Ni kwa sababu labda anafikiria akikupea unaenda kulewa naye.
Wakati hiyo kwani hata pombe
Na si hakuna kitu ingine, ni hiyo inalewa.
Mm,
wacha nikuambie ukweli, hii mambo ya pombe hata hatuendi, tuko mwezi, tuko Disemba,
mm.
Alianza mwezi wa saba,
Niko sawa.
hakuna,
tukipanga kwenda nyumbani mwezi wa nane.
tulianza mwezi wa tisa, nilianza kunywa pombe mwezi wa tisa,
Tukienda mwezi wa nane nyumbani, si nilikuacha ukiwa unakunywa pombe ukakataa kwenda nyumbani.
mwezi wa tisa, lakini niliacha muda gani?
Tukienda nyumbani pasta huyu alikuwa ameanza kunywa pombe, hata hakutupeleka nyumbani na gari.
Pasta, wakati unasikia vile aliambia, vile alienda akaambia wanawake, ndio namwambianga achungage mdomo yake.
Mm,
Mi bwana yangu kama akunywi pombe hakuna kenye anaweza nifanya.
mm.
Ha? Ha?
Hata kama ukunywe pombe.
Kwa hivyo unaniogopa nikikunywa, nisipokunywa utafanya vile unataka. Pastor, huyu
Lakini watu
So unakuja
mwanamke naweza mpatia pesa, shika niweke hii pesa, utanirudishia kesho.
mm, mm,
Kesho asubuhi ananiambia kuna pesa nakupatia. Mimi nakupeaga 20 bob, nakupeaga 50, nakupeaga 100. Nikikupatia pesa ni maelfu. Naweza hata kuja nimwambie sinajua na kunywa pombe, nishikie hii pesa ndakujia. Wakati nahitaji pesa yangu ni fujo. Hapo ndio nauliza hii ndoa, wacha hata hiyo shamba anasema ati madhe alinunua ndio niko na title. Unajua mahali iko? Unajua mahali iko?
Sijaienda.
Kuna mtu alikukataza kwenda? Pastor, mtu namwambiaga mpaka project bado naendelea kujenga, twende tukaone. Mimi nihusu. Eh?
Patricia, the reason why nataka usikize vitu bwanako anasema kwa sababu wewe Wewe ndio daktari hapa.
Mimi ndio niko na uchungu.
Unanisikiza?
Mimi ndio naumia, sio wewe.
Na Ikiwa utakuwa mwanamke wa Proverbs 31, mama yangu, si ati labda namurudia. Simrudii hata kidogo. Unanisikiza? But solution zote ni wewe, iwe mbaya iwe nzuri.
Tela, Hiyo kitu nishamwambia.
Unanisikiza? Hapa solution yote ni wewe. You Wewe ndio utaleta solution.
Wewe ndio dawa. Wewe ndio dawa.
Because you are the doctor here. Wewe ndio daktari hapa.
Sasa
Sisi sote ni wagonjwa.
Nikikwambia naenda, nikiambia mtu naenda, aniambie na siuende.
Unaelewa kile ambacho nasema?
Hata umetutishia tishia tishia.
Unasikia kitu nakwambia? I feel in my spirit. By that, nataka usikie hii kitu na feel in my spirit. Simrudi. Naelewa hata ninajua yale ambayo labda hata wewe unapitia. Unanisikia? Lakini wewe ndio dawa ya kila kitu hapa. Try to listen to what this man is saying and balance them as a wise woman.
Tungekuwa mbali sana.
Unanisikia?
Angekuwa ananisikizanga tungekuwa mbali sana.
Mtu ambaye ni mgonjwa ni mgonjwa.
Yaani daktari anatibu ugonjwa ifai. Nimeshajaribu hadi namuonyesha hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, tutapata pesa hii, tutapata pesa hii.
Unanisikiza?
Badala ya kufanya venye tunapata pesa.
Namruhusu aongee ndio ujue ni wapi nitakanyaga, ni wapi nitalegeza, ni wapi nitakaza. Unanisikia? Mgonjwa mkazi sehemu yote. Kuna mali unakaza, kuna mali unalegeza, kuna mali pia unawachilia.
Mimi sijakataa, sijakataa kufanya vile unataka.
Ndio kila kitu ikuwe balanced. Unasikia
Ndafanya vile unataka. Condition ni mbili, ni moja ama mbili, tatu hizi.
Ameziona.
Tushirikiane kwanza. Hata hiyo pesa ya ushirikiano hiyo naambiwa nilikunywa, mi nilienda kukunywa hiyo pesa. Pasta, kama hujui, nilikuwa naenda kuanzisha biashara na kaushwa. Ilikuwa tayari kwa meza vile nikaushwe. Yeye alifikiria naongea na marafiki akiwaelezea vile anafanya. Au marafiki ndio tena walikuja kuniambia mpango vile hii. Hata nikienda kununua hizo tray za mayai hakuwa anajua, lakini nikienda kununua kuwa najua, lakini alikuwa anajua nafaa kwenda kuzinunua. Sasa kwa hiyo siku vile hakuniona, alijua ndio nimeenda kununua. Always biashara yoyote naanza, nilikuwa nauza viatu, hata hiyo yenye naongelea responsibility na kanzo kabisa. Nilikuwa nauza viatu, yako na duka yake, mimi nauza viatu yangu pande hii. Ako na mfanyakazi wangu, yako na mfanyakazi wake. All of a sudden aliamka ati niko na malaya naishi kwake, akakuja akabeba hizo viatu akavuruga, akavuruga mfanyikazi. Viatu zilikuwa gunia tatu, nikikuja ni gunia moja, ni gunia moja juu hata niliuza tu gunia moja, nimeuza juzi gunia moja.
Gunia mbili. Nikamwelezea hizi viatu lazima tuchunguze, labda huyu mtoto wa sister yako ndiye amebe. Ah, hawezi beba, huyu mtoto ni mzuri sana, hawezi beba. Ukija kwa manguo zangu pia zingine hakuna. Ah, wewe unaona ni kama kwetu ni sisi maskini sana. Hey, hey, hey. Bahati mzuri kwa.